Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video na kila darasa nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili upate kuungwa katika grupu langu la WhatsApp. Lakini pia usisahau kucomment, kulike, kushare video hizi kwa watu wengine ili ziwapate kuwafikia na wao wapate faida kubwa inshallah. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuandalia madini ya kutosha, nimekuandalia vitu vya kutosha, vitu vya maana kwa wale wenye ibra na wale wenye mazingatio. Tuichambue Suratul Asr. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Sura hii ina maajabu makubwa sana, lakini kwa mtu mwenye akili na mtu mwenye ibra na mazingatio. Utaitumia vipi Suratul Asr katika majambo yako? Anasema mwana wa chuoni, kwanza, idha quri'at ala man bihi alhuma nafaatuhu. Suratul Asr wal Asr, akisomewa mgonjwa mwenye maradhi ya homa, basi atapona maradhi yake. Yani ukachukua maji kisha yale maji ukayasomea wal asri mara moja tu, kisha maji yale akawa anakunywa mgonjwa mwenye homa na mwingine akawa anaogea kwa muda wa siku 3, basi homa yake itapoa. Ndio maana akasema idha quri'at ala man bihi alhuma, sura hii akisomewa mgonjwa mwenye homa nafaatuhu, maanake itamnufaisha, atapona maradhi ya homa. Kwa hii ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika Suratul Asr. Je, faida ya pili? Hapa ndo nisikilize kwa makini sana. Hii faida ya pili inapatikana vipi? Anasema waman katabaha fi arba'a shiqafi, na mtu yote atakayeandika sura hii kwenye karatasi nne, yani ukachukua karatasi za aina nne. Karatasi ya kwanza ukaandika wal asri mpaka mwisho. Karatasi ya pili ukaandika wal asri mpaka mwisho. Karatasi ya tatu ukaandika wal asri mpaka mwisho, na karatasi ya nne ukaandika wal asri mpaka mwisho. Anasema man katabaha fi arba'a shiqafi, mtu yoyote atakayeandika sura hii kwenye karatasi za aina nne, kisha wajaalaha fi arba'a ziwaya almawdhi, kisha karatasi zile ukazifukia katika pembe nne za nyumba yako, sawa? Basi hafidha fihi min kulli afati biidhnillahi, vitu vyote vilivyomo katika nyumba hiyo na watu wote waliokuwepo katika nyumba hiyo watahifadhika, watapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa nyumba yako unataka uipe ulinzi, chukua karatasi nne, kisha karatasi zote ziandike wal asri, kila karatasi moja wal asri. Kisha zile karatasi nne nenda kazifukie katika pembe ya nyumba yako, kila pembe moja fukia karatasi moja. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, vitu vibaya havitakufika na wala hutodhurika, na Allah atakulindeni na maafa yote katika nyumba hiyo. Usisahau kufuatilia vipindi hivi kwa sababu kuna madini mengi ya kutosha, na haya ndio madini ambayo yanapatikana katika YouTube channel yangu hii. Huwezi kupata katika YouTube channel nyingine isipokuwa katika channel ya Sheikh Iddy Online TV. Itumie wal asri hivyo wewe, acha ubwege huo. Fanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.